Ubarozi ukimfuata kama Rayvanny analipwa shilingi ngapi? Yaani ubarozi tu kumpa Rayvanny sio chini ya milioni 600. Unalijua hilo? Kwa sababu kablandiwa, watu wamepambana, wameweka fedha. Ndo kawa. Sasa kuna mtu akiona msanii anataka kuwa mkubwa anamshusha tena. Yaani akiona tu msanii anakuja vizuri anataka kuwa mkubwa anamshusha. Diamond afanye hivyo, anakupandisha mpaka mwisho. Ndio maana umeona BT mtu anachukua kama sasa Rayvanny. Kilo safi. Anafanya kazi remix na Maruma, msanii mkubwa, hana shida Nasibu, anamwambia twende, mimi nataka uende. Sio stop, nataka uende. Lakini yule ndugu yenu akiona msanii anataka kuja kuwa mkubwa, anamzuia. Kama unakumbuka kulikuwa kuna penzi jipya linakuja la Miriam Odemba na Ibra. Aliyelistopisha nani?
Miriam Odemba.
Aliyelisawazisha nani? Miriam na Ibra walikuwa wanakuja vizuri. Kuna mtu akapiga nyaya pale katikati. Cha, wivu wa nini ndugu? Wewe una mahusiano yako, mwache na bwana mdogo aendelee na maisha yake.
Ile trend imesitishwa.
Kwani Miriam Odemba aliandika nini? Wewe umesahau alichoandika?
Nakumbuka.
Aliandika ni ukweli mtupu. Usiingilie mapenzi ya watu, hata wewe kwako hawaingilii, wamekuacha. Si mliachana kwa vita, tena polisi na mahakamani pia. Mmerudiana wenyewe, nani kawaingilia? Na mkiachana tena sasa hivi msiende polisi wala msitusumbue tena, muachane wenyewe kimya kimya, msisumbue tena. Mnasumbua jeshi la polisi linaacha kuhudumia wananchi kwa sababu yenu nyinyi kukimbizana kimbizana huku, kumbe na kati bado mnapendana. Msituektie. Kwa hiyo fanyeni ya kwenu, acheni wengine wafanye ya kwao. Mapenzi ya mtu mwingine usiingilie, acha watu wawe huru. Kwa hiyo yule alivyoona Ibra anakuja vizuri na Odemba akaliingilia lile. Ya nini? Kwa hiyo fanya yako, acha na wengine wafanye ya kwao. Usipigishe shoti kwenye mahusiano ya watu wengine. Usipigishe shoti kwenye mahusiano ya watu wengine, waache. Hicho ndo mimi sitaki kabisa. Umeona leo tuko Zanzibar.
Kwa Zanzibar.
Kuna ahadi aliwahi kutoa atafanya kazi na wasanii wa Zanzibar. Hiyo kazi umeiona? Ushawahi kuisikia?
Angela na AT.
Angela Naiti alisema yeye anakusanya wasanii wa Zanzibar wote anaimba nao ngoma moja. Hiyo ngoma imetoka. Bado mimi namshauri mdogo wangu, ukitoa ahadi timiza. Ukitoa ahadi timiza, na ukitoa ahadi ya kuhusu nchi. Kama Tanzania ni nchi ambayo unajua kabisa mimi ni Mtanzania na nawaahidi wa Tanzania, Wazanzibari ni ndugu zetu. Umetoa ahadi mwenyewe. Timiza. Iko wapi ahadi? 18 namuona da kule. Alileta mpaka ngoma pale kipindi nipo. Hakuwahi kurekodi yeye hata siku moja. Eti kasha rekodi aje rekodi. Usiishi hivyo. Yaani usifanye hivyo. Ishi na watu kwenye upendo. Usiwektie watu una roho nzuri. Usiwektie watu kwamba wewe tuko pamoja. Usiwektie watu kama wewe ni mtu fulani hivi wa kuonewa, ulionewa, hukuonewa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe nikuulize. Mimi ndo niliyesema mdogo wangu anaonewa. Mimi ndo niliyesema. Hakuna Mtanzania yote aliyeibuka na kusema anaonewa, ni mimi. Leo nakwambia kitu kimoja. Nilifuatilia vitu vingi nikagundua tunamsingizia Diamond vitu vingi. Sio kwa sababu mimi ni balozi wa Safbet. Hapana, nimechunguza na wewe nikikuuliza swali hutanijibu. Unakumbuka alisema kuna nyumba aliuza mbili ili alipe deni. Aliyenunua nyumba nani? Unamjua? Kuna mtu anaweza kununua nyumba ya star yote asizungumze? Haya, niambie wewe, nyumba zilikuwa? Huna jibu. Kuweni makini na hivi vitu.
Nyumba
Zile shoti zile, mtu alipiga shoti tu. Jamani, Nasibu mwacheni tu. Nasibu ana roho ya kipekee.
maneno yako
Na kwa mimi nakuweza kuwa Nasibu ana roho ya kipekee sana. Yeye ajifunze tu kupitia Nasibu, hata kama anataka kuishi na watu, aishi na watu kupitia Nasibu. Kiukweli kabisa mimi nataka nikwambie, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nasibu ni mtu mwenye roho moja tofauti kabisa. Na mtu asiye kukudanganya hata siku moja. Roho yako ndio maisha yako. Ukiona wewe umesimama hivi, watu waliokuzunguka wana maisha mabovu, ujue wewe una roho mbaya. Na kuapia wallahi wa bilahi, ukiona msanii yoyote kasimama, waliomzunguka wana maisha mabovu, ujue huyo msanii ana roho mbaya, ni selfish. Alafu kwa watu wanajionyesha ni mtu safi. Hivi wewe, mimi kama H Baba, mimi unaweza kunipigisha shoti? Mimi nikuulize, tuweza tukanipigisha shoti? Asa leo mimi balozi wa Safbet, balozi wa Seven Hills, kinywaji kipya hicho na cha Simba hicho, nakupa mimi Seven Hills, hicho kinywaji kipya cha moto hatari.
hicho ni cha Simba.
Balozi huyo H Baba tena naenda kwa balozi to Chicago. Angalia hilo.
H Baba tena kuwa balozi wa kampuni. Kuna kampuni kama 6 7. Hiyo yote ni kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba. Kule wakati nipo aniambie nilikuwa balozi wa wapi?
Wa Konde Gang.
Yeye ndiye alikuwa balozi na balozi zote zishaondoka. Aliyemsababishia balozi ziondoke ndo amerudiana. Wamerudiana kwa sababu kuna fedha zilikuwa zinaingia za mziki wa wasanii wake wote. Zile fedha zikaingia, ndo penzi moto moto likarudi. Subiri fedha ziishe.
Tumalize basi H Baba,
So mkipendana kwa sababu ya fedha, shughuli utaiona.
tunaenda
Hakuna msamaha hata siku moja wa kuomba msamaha kwa njia ya gari. Huo ni udhaifu. Baba yako kamuulize, aliwahi kuomba msamaha kwa mama yako kwa njia ya usafiri? Tujifunze vitu, tusiakti. Sio picha ya Kihindi, mzeendi, kila mtu atakimbia. Ndio mtajua siri gari ilikuwa la nani, ilikuwaje, kwa nini waliigiza, ilikuwa ile ni tamthilia, ile haijaishi.
ni movie.
Ile ni movie ile.
Kwanza imeanza.
Ndio kwanza imeanza. Lakini mimi nataka tu mwambie tu mdogo wangu ajitahidi sana kumpeleka Angela India. Angela anatakiwa apelekwe India kiukweli kabisa, anatakiwa ampeleke. Kwa sababu alitoa ahadi na ahadi ni deni na anatakiwa atimize. Mimi ya kwangu shasamehe.
Ushasamee. Sasa tunakula balozi.
Mimi nipo nakula ubarozi wangu wa Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Na sasa hivi kama unavyoona hapa ni Cape Verde. Watu zaidi ya 300 wanalala hapa. Huyo ni Diamond Platnumz Simba. Umeona maboti hapa mangapi? Boti zaidi ya 30. Diamond kachukua boti zote hapa, watu wakaenjoy. Sasa wewe ni nani unaita kushindana na Simba kwenye lipi? Kwanza nikuulize, unashindana naye kwenye nini? Helicopter ishatua ujue. Private jet ipo tayari. Rolls Royce ipo. Magari yote ya kifahari anayo yeye. Sasa unataka kushindana nini? Radio anayo. Wewe unashindana nini? Wewe una radio? Wewe una radio?
Wanasema kaingia,
Wewe una radio? Rolls Royce ni sawa na maisha yake yote jumlisha na mali alizonazo zote hazijafikia thamani ya Rolls Royce. Gari moja tu ya Simba, Dangote Platinum. Leo tu hapa tunataka nikwambie, kabla sijavuka aliniita. Wewe na kwanza kipindi naongea na Mama Dangote. Mama Dangote kashanisamehe. Kaambia baba mwanangu ulipotea. Kweli nilipotea. Nikamwambia mama nilikuwa nimerogwa. Sio mimi. Nilifanywa timing, nilirogwa, sio mimi.
walikupiga kitu kizito.
Nilipigwa kitu kabisa. Yaani kiukweli mimi sasa hivi niko huru na namshukuru Mama Dangote, mama yangu kweli kwa kunisamehe. Mama, tuko pamoja. Nakupenda sana mama yangu, Uncle Shamte. Nawapendeni sana kwa kweli. Unajua kumsamehe mtu ni jambo gumu sana. Lakini wazazi wakifungua moyo kukusamehe ni heri na baraka tele. Kiukweli mimi nafurahi.
Sawa, hichi wakati tunaona muda na wenyewe unatuacha. Ulitugusia hapo kuhusiana na nyumba ambayo unataka kununua. So umesha plani kwamba utanunua wapi, kwa sababu tayari mkwanja ni kila beti na vitu kama hivyo, na Diamond Platnumz ameamua kukuwezesha.
Unajua kitu kimoja mimi wanafanya siri kwa sababu da pia hata nyumba ninayo da.
Au unaogopa kupigwa na kitu kizuri?
Yani sasa hivi sitaki watu wajue, lakini nitafanyia surprise, kila mtu ataelewa kwamba hii nyumba nimenunua kwa sababu ya fedha za Diamond na H Baba za kwake kaongezea kidogo, lakini Diamond alichoniambia tafuta nyumba, mimi nikuongezee fedha kanunue. Sasa piga mahesabu, tanunua nyumba milioni 300, milioni 400 utajua wewe, ya milioni 100, milioni 20 utajua wewe, ya milioni 5, milioni 2 utajua wewe. Ila sinunui kiwanja wala sitaki kujenga, nanunua nyumba moja kwa moja. Simba kaamua, Simba kasala. Kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila bet, H Baba nimesimama. Na siogopi mtu kwa sababu mimi ndugu yangu, mimi sinaga kesi na mtu. Uzuri wangu mimi ni mkweli, achana wale machawa. Mimi unajua mimi wanasikitika kumwona mtu anambia H Baba chawa, namshangaa kwanza. Mimi ndo namshangaa, namuona kama mpuuzi hana akili. Mimi ni msema kweli. Mimi nikisema kitu ndo kinatokea. Leo nimekuambia private jet ipo, nimekuambia helicopter ipo na maana. Na najua nimeviona kwa macho. Sasa aliyesema kuhusu ndege si ni mimi? Leo nakwambia vipo. Na maana gani? Achana na Chobi huyo. Chobi sasa hivi ni bosi wangu, nachukua hela kwake ninayotaka. Kwa sababu sasa hivi huku padie mwenyewe si mchezo.
Tuibia siri, umesafiri Morogoro ukaenda Mbeya.
Si ni hela tu.
Shilingi ngapi kwa siku?
Ndugu, ndio msanii nalipwa fedha nyingi. Ndio maana hii t-shirt ukikagua wote hapa, mimi ndo nimevaa Wasafi Bet.